Kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako e Bwana. Tuko tayari kusikia kile ambacho Bwana umetaka tusikie. Tuko tayari kupokea kile ambacho Bwana umekusudia tupokee. Tuko tayari e Bwana kuona kile ambacho Bwana umetaka kuona, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, tunamkemea kabisa Ibilisi na malaika zake, aachie fahamu zetu na fikra zetu. E Bwana, neno lako e Mfalme, ujumbe wa neno lako ukaguse mioyo yetu na kutubadilisha fikra zetu na kutubadilisha mitazamo yetu na kutubadilisha attitude zetu e Bwana mbele zako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Amen. Basi ukimwangalia jirani yako wa kulia na kushoto, ukimuona hana kalamu, ukimuona hana daftari wala Biblia, ujue huyo ni mgeni kwenye kanisa hili. Amen. Sasa mueleze tu siku nyingine uje na vifaa vyako. Haleluya. Ujumbe ambao Bwana ameweka kwenye moyo wangu nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema, asante Yesu, nimeona heri ndani ya kwaheri. Asante Yesu, nimeona heri ndani ya kwaheri. Maneno ambayo tunayasimamia yanatoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya pili na mstari wa kwanza mpaka wa 12. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 12, nitasoma katika jina la Bwana. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini angalia hayo maneno, ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Kumbuka nimekuambia ujumbe wangu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema asante Yesu, nimeona heri ndani ya kwaheri. Na maandiko tuliyoyasimamia yametoka kwenye Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Ndugu zangu, labda nianze kwa kusema kwamba Mungu ni Mungu anayebadilisha majira na nyakati katika maisha ya kila mtu. Kama vile kitabu cha Daniel kinavyosema, Daniel sura ya 2 mstari wa 21. Anasema Mungu ni Mungu wa majira na nyakati, ndiye anayebadilisha majira, ndiye anayebadilisha vipindi mbalimbali kwenye maisha ya mtu. Kwa lugha nyingine ningesema Mungu ndiye anayeruhusu, ndiye anayeamua vipindi mbalimbali kwenye maisha ya mtu awaye yote. Kwamba sasa kije kipindi cha kiangazi kwenye maisha yako, au sasa kije kipindi cha masika, au sasa kije kipindi sijui cha vuli. Mungu ndio anaamua. Kama tunavyoona majira yanavyobadilika, kwamba inatoka kipupwe inaingia sijui vuli, inatoka vuli inaingia masika, ile ikitoka masika inaingia kiangazi. Mungu ndio anayeamua, na hakuna anayeweza kumuuliza Mungu, mbona masika imekuwa ndefu sana kuliko kiangazi? Hayupo. Wote tunasubiri mpaka Mungu atakaposema hapa ndio mwisho wa kiangazi na tunakubali. Hapa ndio mwisho wa masika na ndio tunakubali. Na kwenye maisha yetu vile vile kuna vipindi mbalimbali Mungu anavyoviamua. Kuna vipindi unapita kwenye nyakati ngumu kabisa na unaweza ukalia, Hakuna anayejua iko kipindi kitaisha lini, ni Mungu peke yake. Kuna kipindi unapita kwenye raha, ni haleluya tunajua. Ukiangalia huku ni kuzuri, ukiangalia huku ni kuzuri, ndoa imekaa vizuri, ni haleluya. Iko kipindi na chenyewe kina muda wake, hakuna anayejua isipokuwa ni Mungu. Ninachotaka uelewe ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa vipindi vyote, ni Mungu wa nyakati zote, ni Mungu wa majira yote. Bwana asifiwe sana. Kuna kipindi utapita huna kazi, kuna kipindi utapita utakuwa uko kazini, kuna kipindi utapita utafukuzwa kazi, kuna kipindi kitakuja utapata kazi. Vipindi vyote vinatawaliwa na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna vipindi utalazimika kusema kwa heri, hata kama hutaki, itakulazimu useme kwa heri. Kuna kipindi utalazimika kusema kwa heri ukiwa na furaha, na kuna kipindi utalazimika kusema kwa heri ukiwa na uchungu mkubwa, lakini hamna namna, unalazimika kusema goodbye. Sasa vipindi au majira kama nilivyosema, nyakati hizi zote kumbuka zinaratibiwa na Mungu wetu. Sasa kwa heri, neno kwa heri ni neno linaloashiria kuachana kwa mujibu wa kamusi ya Biblia ya kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI. Kwa heri ni neno linaloashiria kuachana, kutengana, kuwe ni kwa uzuri au kuwe ni kwa ubaya. Chukua hiyo tafsiri. Kutengana, kuachana, kuwe ni kwa uzuri au kuwe kwa nini? Kwa ubaya. Goodbye, kwa heri ni ishara ya kufunga ukurasa mmoja na kufungua ukurasa mwingine. Kwa heri, unafunga ukurasa mmoja, unafungua ukurasa mwingine. Ulikuwa kwa mfano, ulikuwa mchungaji mahali au ulikuwa askofu mahali. Sasa imefika wakati aidha umeondolewa kwa lazima au umeondoka kwa hiari. Lazima useme goodbye, lazima useme kwa heri. Manake unafunga ukurasa wa wewe kuwa mchungaji wa mahali hapo na unafungua ukurasa wa kwenda na maisha mengine. Unafunga ukurasa wa wewe kuwa askofu mahali hapo, unafungua ukurasa wa kwenda kuwa mtu mwingine. Au labda ulikuwa kazini Na ukafukuzwa kazi na ukatolewa kazini, unafunga ukurasa wa kuwa mfanyakazi wa mahali pale na unafungua ukurasa wa mahali pengine. Lazima useme kwa heri, goodbye, whether unasema kwa furaha au unasema kwa uchungu, lakini lazima useme kwa heri. Wako watu waliokuwa kwenye taasisi za serikali, nyadhifa kubwa, lakini ikafika mahali wakaondolewa, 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 ili walazimu kusema goodbye, ili walazimu kusema kwa heri, whether wanataka au hawataki, wana furaha au hawana furaha, lazima waseme kwa heri. Sasa ujumbe wetu nasema asante Yesu, nimeona heri ndani ya kwa heri. Glory be to God. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wanafunzi tumekuwa nao kwa miezi karibu mitatu sasa. Tarehe 29 wanafungua shule. Lazima waseme kwa heri kwa wazazi wao, whether wanataka au hawataki. Wengine wanasema sasa tunafungua shule, hata kama hawataki lazima waseme wazazi goodbye. Bwana asifiwe sana. John, inakuhusu hiyo. Lazima waseme kwa heri, hata kama shuleni wanakula maharage, hata kama shuleni wanakula vibaya, lakini lazima waende, lazima waende, lazima waende, lazima waseme goodbye. Lazima waione heri ndani ya kwa heri. Ulikuwa umeolewa, ulikuwa umeoa, ndoa ikavurugika, ukaachika, lakini si kwa kupenda kwako. Umejitahidi, umepambana, umepambana, lakini ndoa imekatika namna hii. Unasema kwa heri mume wangu, lakini roho bado inauma. Kwa heri mke wangu, roho bado inauma. Kwa heri unaisema kwa uchungu, huna furaha. Kwa sababu sasa unafungua ukurasa mpya. Ulikuwa kwenye maisha ya ndoa, sasa unakuwa maisha sio ya ndoa tena. Kwa heri, ndoa imevurugika hivi. Unaanza ukurasa mpya. Ndugu zangu, haya mambo yanatupata wote kwenye maisha. Hakuna mtu asiyepatwa na haya. Hivi vipindi vinatupata wote kwenye maisha. Na ukiliangalia neno heri, na kuwekea msingi wa foundation ya ujumbe wangu uweze kuelewa. Neno heri kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI, maana yake ni hali ya amani. Heri ni hali ya amani, ni hali ya neema, baraka na ustawi. Unaposema heri ni baraka, ni amani, ni ustawi, ni neema. Kwa hiyo unaposema nimeona heri ndani ya kwa heri, maana yake nimeona amani ndani ya kwa heri, nimeona baraka ndani ya kwa heri, nimeona ustawi ndani ya kwa heri, nimeona ushindi ndani ya kwa heri, nimemuona Mungu ndani ya kwa heri. Glory be to God. Haijalishi kwamba umeisema katika uchungu, Mungu anataka uione heri ndani ya kwa heri. Ufike mahali useme asante Yesu, maana nimeona heri ndani ya kwa heri. Wamenitoa kazini sawa, nimesema kwa heri, nimeona heri ndani ya kwa heri. Asante Yesu, asante. Nimestaafu naondoka kazini, nimeona heri ndani ya kwa heri. Asante Yesu, asante Yesu. Nimekaa na wazazi wangu kwa muda wa miezi mitatu na kwenda shule sasa, ninasema kwa heri, nimeona heri ndani ya kwa heri. Unaniambia sasa hiyo heri iko wapi? Utaiona tu. Ngoja nikupeleke taratibu taratibu, utaiona tu. Maana yake nimeona baraka ndani ya kwa heri, nimeona amani ndani ya kwa heri. Sasa ukija kwenye maandiko yetu, main text, kwenye text yetu tuliyoisoma ya Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12, tunamuona Elisha akipata mahangaiko makubwa katika kipindi ambacho bwana wake, yani Eliya, alikuwa ndio anajiandaa kusema kwa heri. Alikuwa anajiandaa kusema kwa heri. Maana alikuwa ndio anaachana na Elisha. Muda wake umekwisha. Na ukiangalia ule mstari wa kwanza pale nilipokusomea, anasema ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni. Anasema Bwana alipopenda. Maana yake Mungu ndio aliamua kumuondosha Eliya kwamba kipindi chako sasa cha kukaa hapa kimekwisha. Sio matakwa ya Eliya. Mungu ndio aliamua. Anasema Bwana Ilikuwa lazima Eliya aseme kwa heri. Na ukiangalia mstari wa 9, ule mstari wa 9 anasema mstari wa 9 pale anasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa. Kabla sijaondolewa. Manake siondoki kwa hiari yangu. Kuna mtu anakuja kuniondoa. Ninalazimika kusema kwa heri. Ninalazimika kusema goodbye. Ninaondoka. Sasa Eliya anajaribu mara tatu kumwambia Elisha kwamba anataka kama kumtoroka vile kwamba kaa hapa, Bwana amenituma niende Betheli. Elisha anamwambia kama Bwana aishivyo na kama roho yako ishivyo, haumwachi mtu hapo. Eliya anaona hii tabu, wanaenda pamoja. Walipofika sijui Gilgal, anamwambia hebu kaa hapa, Bwana amenituma sijui wapi tu niende, kaa hapa. Anamwambia hapana, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, hapa habaki mtu. Anafika tena kule Yordan, anamwambia kaa hapa, sijui Bwana amenituma niende wapi. Elisha anakataa, anakataa kwa sababu unajua kipindi cha kusema kwa heri ni kipindi cha mahangaiko moyoni, ni kipindi cha taharuki moyoni, kwa sababu haifurahishi. Unajua haifurahishi. Anajaribu kumwambia kwamba kaa hapa. Elisha anakataa. Ni kitu gani kilimsumbua Elisha mpaka kumkatalia bwana wake kwamba kila anapokwenda wanakwenda pamoja, kila anapokwenda wanakwenda pamoja? Usifanye mchezo kipindi cha kusema kwa heri. Unamwambia mume wako kwa heri, ndoa ndio imevunjika, lakini bado unampenda. Unamwambia mkeo kwa heri, ndoa imevunjika, lakini bado unampenda. Unamwambia waumini wako kwa heri, unaondoka kwenye hilo kanisa, lakini bado unawapenda. Unajua ni kipindi chenye mahangaiko na masononeko. Na kama huamini, nenda kamwangalie Yesu na wanafunzi wake. Saa ilivyofika Yesu anataka kusema kwa heri, anakwenda kwa Baba, masononeko yaliingia ndani ya wanafunzi. Manake wamemzoea Yesu, wamekuwa naye, wanafikiria maisha yatakuwaje bila Yesu Kristo, maisha yatakuwaje bila Yesu. Akawaambia ile Yohana sura ya 14, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, la sivyo ningeliwaambia kwamba naenda kuandalia makao, ili kule mimi nilipo na ninyi muweze kunifuata. Alikuwa anajaribu kuwatia moyo, alikuwa anawajaribu najua kuwapa comfort, alikuwa anajaribu najua kuwatuliza tuliza, lakini kipindi cha kusema kwa heri, mimi nakwambia ni kipindi kigumu sana, sio kipindi kirahisi. Elisha alikuwa anafikiri, maana alishamzoea Eliya kwamba huyu ndio kiongozi wangu, hatufanyi jambo bila msaada wake, yeye ndio anasikia sauti ya Mungu. Inakuwaje akawa anafikiri maisha bila Eliya, akawa anafikiri Israel bila Eliya itakuwaje? Anaona taifa ni kama halina ulinzi, Israel inakuwa haina ulinzi, maana Eliya ndio alikuwa anapokea maagizo kutoka kwa Bwana, Eliya alikuwa anapokea maelekezo kutoka. Sasa Eliya anaondoka, inakuwaje? Alikuwa anakataa kwamba Eliya asiseme kwa heri. Ni kipindi kigumu hujawahi kuona. Lakini Mungu alikuwa anataka Elisha aone heri ndani ya kwaheri. Aone heri ndani ya kwaheri. Aone baraka ya Mungu, aone ukuu wa Mungu na uaminifu wa Mungu ndani ya kwaheri. Kuna watu kama nilivyosema wameondolewa makazini, hawajui kesho yao itakuwaje, hawajui mambo yao yataendaje, wamejawa na hofu, wamejawa na woga, wamejaa na mashaka. Nataka nikupe shauri mchana wa leo, ona heri ndani ya kwaheri. Kuna watu wameachika kwenye ndoa zao, wanalia ni kama vile hawajui kwamba maisha yao bila waume zao yatakuwaje, maisha yao bila wake zao yatakuwaje. Come on, ona heri ndani ya kwaheri. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Maana yake Mungu alikuwa anamwambia Elisha, hata kama Eliya ameondoka, lakini Mungu wa Eliya yuko pamoja na wewe. Hata kama Eliya hayuko pamoja na wewe, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kama umeachishwa kazi, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kama mume wako amekuacha, lakini Mungu aliye hai yuko pamoja na wewe. Ona heri ndani ya kwaheri. Usione kukata tamaa, usione kufa moyo. Hayo mambo yanatokea kwa kila mtu, lakini ona heri ndani ya kwaheri. Maana yake ona amani, maana yake Asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Nasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Dada mmoja nilikuwa namfahamu mahali fulani, alipendana sana na mume wake. Ndani ya mwaka mmoja wa ndoa, mume wake akawa anamtukana matusi sana, akawa anamdharau sana na akamwacha. Unajua, ndoa ikavunjika. Dada amekaa miaka miwili, hafanyi chochote, kazi kulia tu ndani. Analia tu. Nikamwambia come on. Angekufa huyo mwanamke, mwanaume, maisha yasingeendelea. Ona heri ndani ya kwa heri. Mwambie Bwana nakushukuru, ulinipa kama mume wangu, ameamua kwenda, sio kwa ridhaa yangu. Mimi nitafanya nini sasa? Ameondoka, lakini wewe hujaondoka, uko pamoja na mimi. Glory be to God. Maisha lazima yaendelee. Bwana asifiwe. Umefukuzwa kazi na mabosi wako kwa kuonewa, kwa kudhalilishwa. Mimi nakwambia ona kwa heri, ona heri ndani ya kwa heri, ona heri ndani ya kwa heri. Maana yake kufukuzwa kazi sio mwisho wa maisha. Mimi nakwambia kutolewa kwenye huduma sio mwisho wa maisha. Maisha lazima yaendelee. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, ona heri ndani ya kwa heri. Jesus. Elisha alitaka, Elia sasa akaona ngoja afunue sasa. Akamwambia omba, omba chochote utakacho nikupatie kabla sijaondolewa kwako. Elisha akamwambia nahitaji roho yako, sehemu ya roho yako mara mbili ije juu yangu. Kumbuka roho ya Elia maana yake ni roho iliyokuwa ikitenda kazi katika kipindi cha Elia, ndiyo ambayo Elisha anaiomba. Acha Elia aondoke, mimi nibaki na roho yake. Na roho iliyokuwa ikifanya kazi juu ya Elia ilikuwa ni roho ya Mungu. Kwa hiyo Elisha alipokuwa anaomba roho ya Elia mara mbili, maana yake alikuwa anaomba uwepo wa Mungu kwenye maisha yake, kwamba sasa Elia unaondoka, lakini naomba roho ya Mungu wako ikae juu yangu ili niweze kutatua matatizo kama ulivyokuwa ukitatua tulipokuwa na wewe. Wewe unaondoka sawa, lakini nahitaji yule Mungu uliyekuwa naye. Ndicho alichokuwa anaomba Elisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana anasema Mungu alikuwa anamtaka aone neema, aone amani, aone heri ndani ya kwa heri. Maana yake mtu yoyote uliyompenda unaweza ukaachana naye, unaweza ukaacha ofisi uliyoipenda sana, unaweza ukawaacha waumini uliopenda sana, unaweza ukamwacha mchungaji uliompenda sana, mnaweza mkatengana na mke uliompenda sana, lakini mimi nakwambia ona heri ndani ya kwa heri. Ndio maana kwenye Wafalme hiyo wa pili sura ya pili mstari wa 13. Sasa Elia akamwambiaje? Akamwambia tazama mimi nitakapokuwa nikichukuliwa namna hii, ukiniona ujue umepata kile ulichoomba, la hukuniona huwezi kupata ulichoomba. Hiyo ni pointi muhimu sana. Maana yake mtu yeyote lazima uwe na macho ya aina mbili. Macho ya kwanza ni macho ya nyama haya ambayo yanakuonyesha kwamba sasa nimefukuzwa kazi, sasa nitaishi vipi, sasa nimeachana na mume wangu, sasa nimetengana sijui na watoto wangu. Macho haya ya nyama yanakuonyesha uhalisia, yanakuonyesha uhalisia kwamba sasa Elia kaondoka, hapa niko peke yangu, Elia kaondoka, niko peke yangu. Lakini jambo la pili unalotakiwa kuona ni macho ya rohoni, macho ya rohoni ya kuona zaidi ya kile unachokiona, ya kuona zaidi ya yale matatizo unayoyaona, zaidi ya hali unayoiona. Ndio maana akamwambia Elisha, ukiniona naondoka ujue umepokea, la hukuniona huwezi kupokea. Ndio maana alipokuwa anatwaliwa namna hii, Elisha macho yake ya rohoni yalifunguka namna hii. Unajua Elia akaachilia koti, na alipoachilia lile koti, Elisha akalidaka lile koti. Maana yake aliachiliwa nguvu ya Mungu, aliachiliwa roho ya Bwana, aliachiliwa uwezo wa Mungu wa kumsaidia kwenye maisha yake. Haiwezekani upite kwenye mazingira mapya unayoingia kama huna uwepo wa Mungu ndani yako. Utabaki kulia, utabaki kukata tamaa, kwa sababu una macho ya mwilini. Huoni macho ya rohoni uwezo wa Mungu unaoweza kukusogeza hatua moja mbele. Huoni kwa macho ya ndani uwezo wa Mungu unaoweza kukupa neema zake na kufanikiwa kwenye mambo mengine.
Unakata tamaa, unakufa moyo. Nataka nikwambie namna hii katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe macho ya rohoni. Unapokuwa kwenye shida, tazama kwa macho ya rohoni uone uwezo wa Mungu ndani yako utakao kutoa kwenye hali ulionayo. Glory be to God. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Ukiona naondoka utapokea, la hujaona huwezi. Watu wengi tuna macho ya mwilini lakini hatuna macho ya rohoni. Matokeo yake tunashindwa kustahimili tunapotoka kwenye nyakati moja kwenda kwenye nyakati nyingine. Tunakuwa na hofu, tunakuwa na uoga, tunakuwa na mashaka, tunakata tamaa, come on. Usikate tamaa, fungua macho yako uione heri ndani ya kwa heri. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Elisha alivyopokea lile koti, maana yake aliona heri ndani ya kwa heri. Sasa anarudi. Kumbuka walifika mto Yordan. Eliya akachukua koti lake akapiga namna hii, maji yakatawanyika, wakavuka. Sasa wamekwenda, Eliya ametwaliwa. Anarudije huyu jamaa? Anarudije? Lakini aliona heri ndani ya kwa heri, aliona neema, aliona kipawa cha Mungu, aliona uwezo wa Mungu. Alivyorudi akashika lile koti, anataka kuvuka, akasema come on, yuko wapi Mungu wa Eliya? Pa! Maji yakagawanyika namna hii, akapita. Glory be to God. Mimi nakwambia hakuna kushindwa katika maisha. Hata kama umefiwa na mmeo hakuna kushindwa. Hata kama umefiwa na mkeo hakuna kushindwa. Hata kama umeachika hakuna kushindwa. Hata kama wazazi walikufa wewe ukiwa mdogo hakuna kushindwa. Ona heri ndani ya kwa heri. Glory be to God. Bwana asifiwe. Nilipokuwa natafakari ujumbe huu, nilikuwa nalia machozi sana nilipokuwa nakumbuka kwamba mama yake na baba yangu alikufa baba akiwa na miaka 5. Baba alikuwa miaka 5. Mama alilazimika kusema kwa heri kwa mtoto wake, na baba alilazimika kusema kwa heri kwa mama yake. Alilazimika kusema kwa heri, mama amefariki, baba ana miaka 5. Lakini baba akaja akachukuliwa na dada yake huko Iringa, akachukuliwa na dada yake huko Iringa, ndio kule akasoma, na kule Iringa ndio akampata mama yetu sisi. Alipompata mama yetu sisi ndio akatuzaa sisi. Maana yake baba aliona heri katika kwa heri. Kama mama yake asingekufa asingekwenda Iringa, na asingekwenda Iringa asingekutana na mama yetu, asingekutana na mama yetu. Oh, hakuna tumbo lingeweza kubeba watoto 10, mimi nakwambia, isipokuwa tumbo la mwanamke wa Kihehe. Glory be to God. Oh, hallelujah. Ilikuwa ni kwa heri yenye uchungu, lakini ilikuwa ina heri ndani yake. Ilikuwa ni kwa heri ambayo haieleweki, lakini ilikuwa ina heri ndani yake. Usije ukasema kwamba mimi mama alikufa mdogo, sasa sio. Oh, ona heri ndani ya kwa heri. Glory be to God. Baba alisoma, baba alioa, baba akatuzaa watoto 10, akatusomesha. Oh, aliona heri ndani ya kwa heri. Usikate tamaa, ona heri ndani ya kwa heri. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Jesus. Elisha alitumia uwepo wa Mungu kuyakabili maisha bila Eliya. Maana alikuwa anafikiri maisha bila Eliya yatakuwaje? Lakini alipoambiwa aombe, aliomba apate upako, aliomba apate uweza, aliomba apate roho yake mara mbili ili aweze kuyakabili maisha bila Eliya. Na alipewa. Kwa hiyo alipopewa uwezo wa kimungu ulimwezesha kuishi na kukabili changamoto bila uwepo wa Eliya. Ninakwambia unachohitaji kwenye maisha yako ni uwepo wa Mungu aliye hai. Wengine wanatusaidia tu, lakini wakituacha, wakitukataa, wakitufukuza, hakuna shida. Tunachohitaji kumtafuta Mungu wa Eliya ili aweze kupita na sisi. Bwana asifiwe sana. Ninapenda Elisha alipofika pale kwa hasira, unajua anasema come on, wewe Jordani wewe, wewe Jordani wewe, imefurika wakati huo. Anasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Akaachilia namna hii. Inawezekana kwenye maisha yako ni Jordani limefurika, ni mto umefurika, mambo yanakuja magumu, huelewi utafanya nini. Come on, tafuta uwepo wa Bwana, sema yuko wapi Mungu wa Eliya, utapita.
Amen.
Maana ni jambo gani linalomshinda Mungu wetu? Ni jambo gani? Hakuna. Sasa nikupe mifano michache. Kuna mahali unalazimika kusema kwa heri, Na usiposema kwa heri, huwezi kuona heri, hutaona heri, hutaona baraka, hutaona neema, hutamuona Mungu. Unalazimika. Kuna marafiki umewang'ang'ania sana, marafiki wewe hapo umewang'ang'ania sana, lakini kwa kuwang'ang'ania huwezi kuona heri mpaka umewaambia kwa heri. Kuna tabia umezing'ang'ania sana kwamba hizi za kwangu hamwezi kunibadilisha, hizi nilikuwa nazo, hizo tabia nakwambia hivi, kaa nazo. Usiposema kwa heri huwezi kuona heri. Mimi nakwambia kwenye madhabahu hii, kaa nazo hizo tabia. Usiposema kwa heri huwezi kuona heri, huwezi kumuona Mungu. Mungu anahitaji useme goodbye. Kuna ofisi umeing'ang'ania, lakini bila kusema kwa heri huwezi kuona heri. Na kuna mahali ukishindwa kusema kwa heri, Mungu atakutoa kwa lazima useme kwa heri. Nikupe mifano michache. Muangalie Ibrahim kwenye Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe, toka wewe. Maana yake sema kwa heri. Toka wewe kwenye jamaa yako na baba yako na ndugu zako. Nenda mahali mimi nitakapokuonyesha, na mimi nitakufanya huko wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki, utakuwa na jina kubwa. Maana yake utaona heri baada tu ya kwamba umesema kwa heri kwa ndugu zako. Wewe unafikiri ni kitu rahisi? Unafikiri ni kitu rahisi umwache baba yako na mama yako, uache marafiki zako, unaacha tamaduni za kule kwenu, unaacha miungu ya huko kwenu? Unafikiri ni kitu rahisi? Watakwambia wewe mtoto wewe, wewe mtoto wewe, Wazazi hawezi kubali, hawezi. Lakini ilikuwa lazima Ibrahim asikie neno la Bwana. Akasema, akamwambia baba yake kwa heri, akawaambia ndugu zake kwa heri, akaambia tamaduni za kwao kwa heri, akaambia kwa heri. Na aliposema kwa heri, Ibrahimu aliona heri ndani ya kwa heri. Glory be to God. Alikuwa mtu mkubwa sana, Mungu alimbarikia, akawa na jina kubwa, akawa rafiki wa Mungu, lakini kwa sababu alisema kwa heri, aliona heri. Nakwambia kuna marafiki lazima